Ndugu zangu wana Msongola, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kunileta hapa nyumbani, na ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake kwetu sisi vijana, anatutuma kazi kubwa hizi za ujenzi wa taifa letu. Ni fahari kubwa sana kuona sisi vijana tunatumwa hizi kazi na tuko tayari kutumika usiku na mchana kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Hapa ni mahala pa mwanzo kabisa mimi toka nimekuwa waziri kuja katika eneo hili. Nimepita maeneo mengine ya kukagua, lakini hili nimealikwa na yeye Mheshimiwa Jerry kwa lengo na kusudio la kuona tunasukuma hii kazi ya Msongola Mbande. Na mimi barabara hii inanihusu pia. Mnafahamu kwamba mimi ni mbunge wa jimbo la Mkuranga. Watu wa eneo la Mwanadilatu, Yombo, Tambani wote wanatumia eneo hili hapa. Maisha yao yanapitia humu kila siku. Na kushukuru sana Mheshimiwa Jerry kwa kunialika hapa na nimeona leo. Sasa sina maneno mengi. Engineer Besta na Engineer Mkumbo na mkandarasi. Ombi la wananchi wa hapa Msongola, la wananchi wa Ukonga wakiongozwa na Mheshimiwa mbunge ni kuona hii barabara inajengwa kwa haraka sana. Na ninyi mmeniambia mwezi wa kwanza awe amemaliza.
Alikuwa anatakiwa amalize.
Mimi maelekezo yangu kwenu, mfanye hii kazi usiku na mchana, tuko nyuma ya muda. Mfanye kazi hii usiku na mchana, atafute jenereta, yale yanayoweza kufanyika usiku yafanyike, ili kusudi kazi hapa kabla ya mvua za msimu wa masika lazima hii kazi iwe imekwisha. Umeelewa vizuri? Mvua ya masika huwa inaanza mwezi wa tatu. Kabla ya mwezi wa tatu hii kazi iwe imekwisha, na iwe imekwisha kwa ubora. Liko jambo limelalamikiwa na wananchi hapa juu ya ubora wa barabara, Engineer Besta na Engineer Mkumbo. Wananchi wanataka kuona thamani ya fedha zao. Haiwezekani barabara ijengwe ndani ya mwaka mmoja imekwisha kuharibika. Tunaingia gharama kubwa sana za kufanya matengenezo. Tunayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba muhakikishe mnasimamia ubora, wasije wakafanya kazi ya kulipua lipua. Wafanye kwa mapema na kwa haraka, lakini kwa ubora. Na ni usiku na mchana hapa nataka kazi ifanyike. Kwa hivyo mkandarasi yuko wapi? Mkandarasi wewe ndio mkandarasi, sogea hapa bwana. Wewe hutudai hivi sasa hivi, tumekupa pesa. Wewe tunakudai. Hatutamani kuona unacheka cheka wala unanenepa nenepa wakati tunakudai. Unaelewa vizuri? Anayedaiwa hana raha. Na unajua usiku wa deni ni mfupi sana. Umeelewa vizuri? Tafadhali sana, mimi na Mheshimiwa Jerry tutapita kila mara hapa. Mimi sifiki Mwanadilatu isipokuwa nipite hapa. Mimi sifiki Dondwe isipokuwa nipite hapa. Ninataka nihakikishe ya kwamba unamaliza hii barabara mapema sana. Utanifurahisha sana ikiwa utajenga usiku na mchana kwa ubora. Wananchi wa Msongola watakuona ukiwa unafanya kazi usiku hapa. Tengeneza shift mbili, umechelewa mzee, uko nyuma ya muda. Sasa kimbizana na muda. Unazijua mvua za masika. Zile mvua huwa zinanyesha mfululizo. Hatutaki hapa watu waathirike tena zaidi. Vile vifusi uvitawanye haraka sana, na hakikisha uzibi barabara yote. Una uwezo wa kufanya hapa maisha yakaendelea kama kawaida na kwa kiwango. Kwa hivyo fanya moja, usiku na mchana. Mbili, ongeza wafanyakazi ili jambo hilo liende vizuri. Tatu, vifaa vya kutosha. Nne, lazima uwe na ubunifu hapa, mshirikishe diwani na mwenyekiti wa mtaa, na bahati nzuri mkuu wa wilaya yuko. Uhakikishe maji hayawaathiri wananchi. Umeelewa vizuri hapo eh? Na usizuie shughuli zao kuendelea, na barabara iwe ya kiwango. Wananchi wa hapa wakiongozwa na mheshimiwa mbunge wameomba taa, Engineer Besta. Nataka Msongola ing'are kwa taa hapa.
Mmenielewa vizuri? Wekeni hapa taa za barabarani, wekeni eneo hili taa za barabarani Msongola Center. Hapa akabwi mtu mchana wala usiku, au sivyo bwana? Na watu kama wanataka kufunga maduka yao saa 5 saa 6 za usiku, wafunge maduka yao saa 5 saa 6 za usiku, wanatafuta riziki.
Mheshimiwa Waziri, wananchi wote wa Msongola na jimbo la Ukonga wanafahamu umuhimu wa barabara hii kwa sababu wananchi wote wa kuanzia Chanika, Zingiziwa, wote wanapata huduma zao Mbande na mpaka kule Mbagala Zakhem. Kwa miaka yote serikali ilikuwa inajenga kilometa moja moja, na barabara hii kama sio Daktari Samia Suluhu Hassan ingekwisha labda mwaka 2028. Lakini ndani ya miaka mitatu hii na miezi 9 Dr. Samia ndio kwa mara ya kwanza tumepata mradi wa kilomita 3.8. Tunakuomba tufikishe salamu zetu za shukrani.
Asante.
Hapa ni mjini sasa, basi barabara ikiisha mtufungie na sisi taa za barabarani ili usiku hapa mkazi wake barabara hii wananchi wakiiona wamuone Dr.
Ehe. Asante.
Samia, waone tofauti ya barabara zile za zamani na barabara zinazojengwa kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan.